Ndio.
Mbona sijamuita mtu mwingine, nimekuita wewe bwana.
Ah, sawa.
Kaa kidogo tuzungumze hapo. Unajua ni kipindi cha upepo sana sasa, upepo unazima zima sigara hizi. Bwana, mimi sitaki kujitambulisha sana. Mimi na jina langu tu maarufu. Sawa? Eh? Mimi naitwa Mzee wa Ngende.
Mzee wa Ngende? Ndo nani?
Mimi ndo Mzee wa Ngende. Yaani mimi huko kwetu huko kusini wananiita mtu na nusu. Sasa wazee wa kule wakasema niite Mzee wa Ngende. Mimi nina uwezo mkubwa sana. Sawa eh? Nita nikafanya jua likawa nyota.
Kweli?
Sawa. Eh? Hata hao viongozi unaoona wakubwa wakubwa wote nimeweka kwenye viti vyao. Sawa eh? Mimi ni mtu mkubwa sana. Umenielewa?
Ndio.
Kuna kipindi nilienda huko Sumbawanga kwenda kuwafundisha mambo ya kutengeneza radi za bandia. Mimi ndo
Kuna mimi nataka nisaidia.
Wewe kusaidia kwako, lakini wewe nitakusaidia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hata hivyo mimi nimevutiwa na wewe. Sawa eh? Wewe ukinikubalia tu.
Lakini si mzee.
Mimi ni mzee ndio, lakini nimezeeka tu mwili, sijazeeka huku ndani.
Mimi naogopa utanifia bwana.
Siwezi kukufia bwana, kwa sababu wenyewe wanasema gari bovu linavutwa na gari zima.